Kisheria kuuza viungo vya mwanadamu hairuhusiwi mahali popote pale, lakini nataka nikuulize kitu. Hivi ushawahi kusikia zile stori za kwamba ameuza figo ili anunue iPhone na haujui bei zake? Basi leo nakuletea takwimu ambazo zimetolewa na WHO, shirika la afya duniani, takwimu za viungo vya mwanadamu na bei zake. Hii ni takwimu moja baada ya nyingine, kuanzia kiungo chenye bei kufuatiwa na viungo vyote katika mwili. Kiungo cha kwanza kinachoongoza kwa bei kubwa mwilini ni moyo, ambapo moyo unagharimu zaidi ya bilioni 2.5 za Kitanzania. Pia hapo inafuatiwa na ini, ambapo ini yenyewe inagharimu zaidi ya bilioni 1.3 za Kitanzania. Hapo namba tatu tunakutana na figo, hilo ambalo watu wanalisema sana. Figo kitanzania inagharimu zaidi ya milioni 600,300. Hivyo ndivyo viungo vitatu vyenye bei zaidi mwilini. Hapo vinafuatiwa na viungo kadhaa ambavyo vina thamani ndogo ndogo. Tunakutana na tumbo, ambalo tumbo lina gharimu zaidi ya milioni 1.5 za Kitanzania. Pia jicho, kila jicho moja lina gharimu zaidi ya milioni 3.3. Hizo zote ni bei, lakini sasa naenda kukupa jumla ya mwili wa binadamu ambao ni wa mtu mzima aliyekamilika. Mwili wa mwanadamu una thamani ya bilioni 112.7, ambapo hapo ndiyo mwili mzima wa binadamu thamani yake. Kwa hiyo kindani tunaweza kuangalia kwamba kila mtu ni tajiri anayetembea, lakini tu tunategemea na jinsi wewe unavyoweza kujitoa muhanga, japokuwa sio kila nchi unaweza kuuza viungo vya mwanadamu. Hiyo ni takwimu ambayo imetolewa na WHO, shirika la afya duniani. Na kwa hapa Tanzania hauruhusiwi kuuza viungo vyako mwilini, iwe figo iwe kitu chochote. Asante kwa kusikiliza. Mimi naitwa Max Mondu.